Tabora, karibu Toronto.
Unajua wakati mwingine Wakristo wa kanisa Anglikana wanaachia watu wengine tu ndio waingie katika uongozi, lakini nawahimiza kwamba hata uchaguzi wa mwaka huu chukueni fomu mgombee nafasi mbalimbali za uongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Itakuwa ni furaha kubwa sana kuwa na madiwani wa kanisa Anglikana. Itakuwa ni furaha sana kuwa na wabunge kutoka kanisa Anglikana. Itakuwa ni furaha sana kuwa na viongozi wa mashina, viongozi wa vitongoji ambao ni Waanglikana, na hao wataweza kuonyesha kielelezo cha maisha mema katika jamii. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini inaumiza kidogo unapokuta Wakristo wale ambao wanajua kabisa kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zao na akafufuka kwa ajili yao, wanapoendelea kuwa wahujumu uchumi na kuwa waharibifu wa mambo mbalimbali ya jamii. Kwa mfano sasa, CAG juzi tu amesoma taarifa ya ukaguzi wa hesabu za serikali. Yaani nilishangaa kusikia mashirika na makampuni mbalimbali ya serikali yanaendesha shughuli zake kwa hasara. Nilishangaa sana. Lakini unaweza ukashangaa kwamba wanaosimamia taasisi hizo ni wale wanaokiri kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao, lakini wameshindwa kabisa kumanage na kusimamia taasisi za serikali. Na sasa serikali inaendesha shughuli zake kwa hasara. Ninaamini kabisa kwamba taarifa ya CAG itafanyiwa kazi kwa karibu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Mheshimiwa Rais sisi bado tunamwamini, bado tuna imani naye. Ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya Pasaka. Siku ya Pasaka imeadhimishwa miaka yote tangu Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu, miaka sasa karibu 2000 iliyopita. Wakristo wa kweli wanatambua siku ya Pasaka, na ukiona kanisa lingine lolote ambalo haitambui Pasaka, uhesabu ya kwamba hao sio Wakristo wenzako. Wakristo duniani kote wanatambua siku ya Pasaka, na si siku ya Pasaka ya Kiyahudi, lakini siku ya Pasaka ya Kikristo, kwa sababu Pasaka ilikuwepo zamani hata kabla ya Kristo kuwepo duniani. Kabla Yesu hajazaliwa duniani, Pasaka ilikuwepo ikiadhimishwa na Wayahudi. Lakini wakati Yesu amefufuka kutoka kwa wafu, Pasaka ilipata maana tofauti kabisa. Pasaka ilipata maana tofauti. Ile Pasaka ya Kiyahudi ya kuwakumbuka Wayahudi kutoka Misri ni tofauti kabisa na Pasaka ambayo Wakristo wanaadhimisha. Wakristo wanaadhimisha Pasaka kwa maana ya kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye ndiye hasa mwanakondoo wa Pasaka alitolewa, akafa na akafufuka kwa ajili yetu. Na sote tunashangilia na kusherehekea sikukuu hii ya pekee kabisa katika maisha ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Injili zote nne zimesimulia kufufuka kwa Yesu kutoka kwa wafu. Injili zote zimesimulia kufufuka kutoka kwa wafu, kwa sababu kufufuka kwa Yesu kutoka kaburini na kuwa hai, hiyo hasa ndiyo kiini cha Injili. Yaani ukisikia watu wanahubiri habari njema, maana habari njema ni kufufuka kwa Yesu kutoka kwa wafu. Maana kufufuka kwake maana yake ni kwamba alitangaza ushindi, ushindi juu ya kifo, ushindi juu ya mauti, na kutangaza ya kwamba kanisa lake litaendelea kusimama katika ushindi huo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kiini cha Injili ni ushindi wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Na kwa sababu hiyo Injili zote zimezungumza, hata nyaraka karibu zote zimezungumzia habari za huyu mwanakondoo asiye na waa lolote ambaye alikufa msalabani, akazikwa, lakini siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu. Kwa mfano, Marko anasema hata siku ya Sabato ilipokwisha, hata siku ya Sabato ilipokwisha, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Ni Injili ile ya Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Ndivyo anavyosimulia Marko. Lakini Yohana naye anasema hata siku ya kwanza ya juma kulipopambazuka, Mariamu Magdalena na wanawake wengine walikwenda pia kwa kaburini. Lakini hili limesemwa pia na Luka. Luka naye amezungumza siku ya kwanza ya juma. Mathayo nayo hata amesema hata Sabato ilipokwisha walienda kaburini. Na Injili zote zinazungumzia habari za hawa wakina mama. Ungeweza kusema labda mmoja wa waandishi wa Injili alikumbuka hilo na wengine wakasahau, Lakini la sivyo, wote walikumbuka ya kwamba walioamka mapema alfajiri kwenda kaburini walikuwa ni wakina mama. Na wakina mama huwa wanaamka mapema siku zote. Wakina mama wanaamka mapema, wengine hata leo waliamka mapema kwenda kutengeneza maandazi ili watakapotoka kanisani wakute maandazi yako tayari. Hata wakwangu waliamka na mapema mapema na kwenda kwenye maandazi. Wakina mama wanaamkaga mapema siku zote, wanaamka mapema kwa shughuli mbalimbali, lakini siku hiyo waliamka mapema kwa ajili ya misheni moja tu. Walikumbuka ya kwamba wakati Yesu anazikwa hakukufanyika matayarisho yoyote, kwa sababu walimzika haraka haraka wakihofia Sabato, maana alikufa siku ya Ijumaa jioni na Sabato inaanza Ijumaa jioni, na Jumamosi yote hakuna mtu kufanya jambo lolote. Kwa hiyo wale wakina mama walikumbuka ya kwamba wakati mazishi yanafanyika, utaratibu wa kawaida wa mazishi wa kupaka mwili wa marehemu mafuta haukufanyika. Kwa hiyo wale wakina mama walitayarisha mafuta yao, walitayarisha kila kitu ambacho kinatakiwa, wakaamka mapema alfajiri ili waende kwa misheni hiyo ya kuupaka mwili wa marehemu mafuta. Na waliojikusanya hatujui, maana hawakuwa na simu za mkononi kama hivyo leo, lakini nafikiri hawa wamama walikuwa pamoja, hawakuwa katika nyumba tofauti tofauti, walikuwa pamoja, kwa sababu baada ya kifo kile cha Yesu msalabani ambacho kilishtua dunia, ambacho kilishtua wanafunzi wake, wanafunzi walikaa katika nyumba wakiwa na hofu sana, maana hawakujua baada ya Yesu kuuawa msalabani kitakachofuata sasa ni nini. Wengine walifikiri sasa ni wao wataanza kutafutwa mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo walijifungia mahali pamoja, walikaa sehemu moja, na wale wakina mama wakaamshana mapema wakakimbia huko. Lakini wakiwa njiani wakakumbuka ya kwamba lile kaburi limefungwa kwa jiwe kubwa. Sasa wanasema, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe? Ni nani atakayetuviringishia lile jiwe? Wakina mama ni watu hodari, wakina mama ni watu wenye busara, wakina mama ni watu wenye maarifa, lakini wachache wao tu ndio wana nguvu za kuviringisha mawe. Kazi za kuviringisha mawe, kazi za kusukuma mikokoteni ni kazi za wanaume. Kazi nzito nzito ni za wanaume, kwa sababu wanaume wameumbiwa misuli mizito mizito ya kufanya kazi nzito nzito. Kwa hiyo ukiwaona wanaume ambao ni wavivu wavivu, hata hawafanyi kazi nzito nzito, au wahurumie tu na kuwaombea. Lakini mwanaume yeyote ameumbiwa misuli afanye kazi nzito nzito. Wakina mama nao siku hizi pia wanajitahidi kufanya kazi nzito nzito, lakini kusema ukweli, kwa namna ambavyo Mungu aliwaumba, hakuwaumbia wafanye kazi nzito nzito sana. Aliwaumbia wafanye kazi za maarifa zaidi, za kutumia busara zaidi kuliko kazi za kutumia misuli, kwa sababu mwanaume ni mlinzi wa familia na anatakiwa uwe mlinzi wa familia, aisimamie familia yake vizuri, lakini wanawake washughulike na mambo mengine ikiwa ni pamoja na uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Na hao ndio wanaoleta watu duniani. Ukiona watu wote wamejaa duniani humu, wameletwa na wakina mama. Maana ya kufufuka kwa Bwana Yesu kufufuka kwa Bwana Yesu kuna maana kubwa sana katika uhai wetu na katika uhai wa kanisa. Maana ya kufufuka ni kuishi tena, ni kutoka kufani na kuishi tena. Na ufufuo wa Bwana Yesu ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu hakufufuka kwa ajili yake tu, lakini alifufuka kwa ajili yetu. Alifufuka kwa ajili ya kanisa, alifufuka kwa ajili ya kuipa uhai kanisa la Mungu. Kufufuka kwa Bwana Yesu kutakuwa na maana zaidi endapo kutakuwa na mabadiliko katika maisha yetu. Kama maisha yetu hayatakuwa na mabadiliko yoyote, maana yake ni kwamba kufufuka kwa Yesu hakutakuwa na maana nyingine yoyote. Sisi sote kwa pamoja tulikufa pamoja na Kristo siku ile ya ubatizo, lakini tunafufuka pamoja naye hasa tunapoadhimisha siku kama hii. Tunafufuka pamoja na Kristo, tunayaacha matendo yetu maovu, yale matendo maovu yanabaki kaburini, alafu sisi tunafufuka pamoja na Yesu anapofanyika upya na sisi tunafanyika wapya. Bwana Yesu alifufuka ili kutuhuisha tuwe hai katika yeye, kwa kuwa tulikuwa wafu katika mambo ya dhambi, lakini tunakuwa hai katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakristo tukiishi fufuka na kuwa viumbe vipya, sasa tunaweza kutiisha dunia. Tunaweza kutiisha dunia katika nyanja zote, katika nyanja za kisiasa, katika nyanja za kiuchumi na katika nyanja mbalimbali.
Na ndiyo matazamio ya Mungu kuwaona Wakristo wakiwa ni kielelezo chema katika maisha ya jamii. Ndiyo matazamio ya Mungu kuwaona Wakristo wanaotambua kufufuka kwa Yesu na kufa katika dhambi na kufufuka katika haki, wanatazamiwa wawe watu wa haki. Wakristo ambao wamekufa na kufufuka na Kristo wanatakiwa kuwa watu wanaotenda haki, wawe watu wanaoitawala nchi. Biblia inasema haki inainua taifa, na tunawahimiza sana katika kuendelea kusimama katika haki, kuendelea kusimama katika kweli. Hakuna sababu ya kuendelea kuishi katika dhambi wakati Kristo alishafufuka kutoka kwa wafu. Ndugu zangu, niwahimize Wakristo wa kanisa Anglikana kwamba mkishafufuka kutoka kwa wafu ni lazima muwe kielelezo katika jamii, ni lazima mtiishe dunia, na ni lazima muingie pia katika uongozi mbalimbali wa taifa. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, wakati mwingine Wakristo wa kanisa Anglikana wanaachia watu wengine tu ndio waingie katika uongozi, lakini nawahimiza kwamba hata uchaguzi wa mwaka huu chukueni fomu mgombee nafasi mbalimbali za uongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Itakuwa ni furaha kubwa sana kuwa na madiwani wa kanisa Anglikana. Itakuwa ni furaha sana kuwa na wabunge kutoka kanisa Anglikana. Itakuwa ni furaha sana kuwa na viongozi wa mashina, viongozi wa vitongoji ambao ni Waanglikana, na hao wataweza kuonyesha kielelezo cha maisha mema katika jamii. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini inaumiza kidogo unapokuta Wakristo wale ambao wanajua kabisa kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zao na akafufuka kwa ajili yao, wanapoendelea kuwa wahujumu uchumi na kuwa waharibifu wa mambo mbalimbali ya jamii. Kwa mfano sasa, CAG juzi tu amesoma taarifa ya ukaguzi wa hesabu za serikali. Yaani nilishangaa kusikia mashirika na makampuni mbalimbali ya serikali yanaendesha shughuli zake kwa hasara. Nilishangaa sana. Lakini unaweza ukashangaa kwamba wanaosimamia taasisi hizo ni wale wanaokiri kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao, lakini wameshindwa kabisa kumanage na kusimamia taasisi za serikali. Na sasa serikali inaendesha shughuli zake kwa hasara. Ninaamini kabisa kwamba taarifa ya CAG itafanyiwa kazi kwa karibu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Mheshimiwa Rais sisi bado tunamwamini, bado tuna imani naye katika utendaji wake wa kazi. Na taarifa ya CAG itakuwa ni kipimo cha hali ya juu kwa viongozi wa serikali iliyoko madarakani sasa kwamba kweli watatuvusha salama hata 2025. Jina la Bwana libarikiwe. Ninarudia tena kuwahimiza Wakristo wa kanisa Anglikana kujitokeza kwa wingi katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa nchi. Mtakapokuwa mmesimamia nafasi mbalimbali, mkumbuke ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, na ninyi mlizikwa pamoja naye siku ile ya ubatizo wenu, na mkafufuka pamoja naye siku ile alipofufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Kufufuka kwa Yesu ni muhimu sana katika maisha yenu. Kufufuka kwa Yesu ni muhimu sana katika maisha ya kanisa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.